Ludovic,
Kimenuka, kimewaka,
jazi nambari 13 mgongoni kwake Ludovic anawanyanyua Keko Furniture asubuhi subuhi tu.
si mchezo, si mchezo. Huwezi kuamini, hawezi kutia mtu rangi nywele zake alafu yeye mwenyewe akawa hajui. Hii itakuwa ngumu sana. Nasemaje? Mtoto wa singa singa afundishwi kuvaa kilemba. Vivyo viwaga angada mwale dikelo kwenza dinzeru dipa dipipi dipa dipa dipile. Kila mtu anakuwa hapa. Kama hutaki basi.
Amejirusha kati alivyoweza kujirusha George Kijombi, lakini shuti lilopigwa na Ludovic.
Je, 18.
Moja
Sasa hiyo nini?
nyingine tena, Kevin Sabato Kongwe anawanyanyua Stimtosha.
Kasimama. Kasimama, mimi nilikwambia mheshimiwa, unamuona wewe? Mheshimiwa.
Kevin anaambia subirini, subirini kwanza, subirini kwanza, subirini.
Njoo kwanza, njoo cheze muziki.
Uwanja umelipuka, watu wa Mabibo wamenyanyuka, uwanja umelipuka kwa shangwe. Kevin Sabato Kongwe Kiduku, walirudishiana mabeki wala wakazembea, ikakutana na Kevin Sabato Kongwe Kiduku, kaambia kipa unakuja kushoto, mpira unapishana nao, anakotaga kuku pale kwenye kona.
Nakwambiaje? Nakwambiaje katika mambo ya soka kuna vitu ambavyo wewe lazima utulie. Sehemu kama zile, jamani, kweli. Hii ndio. Sasa huwezi kuwa mtu kaweka kiendo chake unaenda kutoa vipi bwana? Na wewe kama unacho cha kwako kaweke.
Kwani goli si hilo hilo atakana wa kwako? Sasa anakwenda golini ni
Sasa yule aliyotoa ndo atapigwa sasa hapa.
Azizi. Azizi ndo ameenda golini, goalkeeper wa Keko. Azizi goalkeeper wa Keko ndo iko golini. Kwa atakayepiga sasa wa kwanza inaonekana ni wa Stimtosha penati.
Watu walinzi, kuna upige malize ule huo mjadala hapo, tuanze kupiga penalti.
Ngoja tutaangalia ni nani anakwenda. Ngoja tuone nani anakwenda kupiga wa kwanza. Lakini Azizi yuko golini, goalkeeper wa Keko wa Stimtosha.
Unajua
Stimtosha ni Mangwanja, kwa hiyo huyu ni wa Keko anaitwa Azizi.
Watu mliokaa mbele mnaomba mkae,
Azizi yuko golini.
Mangwanja anashika nyavu pale.
Ngoja tuone. Naam, jezi nambari 2 huyu ni Ali Ramadhani wa Stimtosha.
Aha.
Jezi nambari 2 ni Ali Ramadhani ndo anaanza kupiga.
Wanaanza kupiga Stimtosha.
Ali Ramadhani, na sisi tunaweka kumbukumbu zetu sawa sawa hapa.
Mchezaji jezi nambari 2
Twende kazi baba.
Ahmed Abdalla bila shaka unafuatilia.
piga penalti ya kwanza Ali Ramadhani.
Huyu bwana anaitwa Ali Ramadhani, bila shaka naona andika andika.
Hebu umemtaja nani hapo?
Ali Ramadhani anapata.
Huyu mtoto mbaya.
Ali Ramadhani anaifungia Stimtosha penalti ya kwanza.
Huyu mtoto mbaya.
Ali Ramadhani kapata.
Fanya vitu vizito sana hapa.
Sasa anakwenda golikipa wao Mangwanja Mangwanja. Anaita kama anaomba sebene. Unajua ile unataka kucheza show unamwambia piga drums ya roll. Ndo anaonyesha yeye kwamba walete.
Baba unajua unakwendaga kwenye fiesta. Unasikia ile oyo.
Keko Furniture anakwenda kupiga.
Jazi nambari 5 kwa upande wa Keko. Ngoja niangalie karatasi yangu hapa nisije nikamuotea. Huu ni Zenden.
Kumbuka kwamba hii mechi mtulia Mheshimiwa Rizwani. Mdengereko na Mkwere hii mechi. Mnyama mnyama.
Zenden na Mangwanja.
Mliokaa mbele ya spika mnaomba mkae hapo.
Kesi hapa sasa vita ni Zenden na Mangwanja.
Haya. Ngoja tuone nini kitakachokuwa. Yule bwana mzigo wake ndio ashamchukulia. Watu wengine jamani, mzigo wake mtu kaweka, unaochukua wa nini?
Sasa usijui ndo Zenden mwenyewe yule.
Lakini
Zenden anapata kule kule kulikotolewa mzigo.
Keko Furniture wanafunga penalti ya kwanza, mchezaji jezi nambari 5 Zenden.
bwana sema umenamisha.
Anampongeza.
Umenamisha, lakini sasa unajua kipa namna hii anahesabu. Kwa hiyo huku ina maana alikuwa kashamwa kucheza kwa miguu. Nikampoteza, akapoteza.
Penalti ya maana kweli kweli.
Huyu mtu fundi.
Nahodha wa Stimtosha ndo anakwenda kupiga penalti sasa.
Aya, Azizi yuko golini. Team captain wa Stimtosha, jazi nambari 6 mgongoni, Shukuru Mbata ndo anakwenda kupiga.
Ndio.
Shukuru Mbata.
Lakini kipa hujue, kumbuka kabisa naye bingwa kucheza penalty.
Jezi nambari 6 Shukuru Mbata.
Subiri. Kwa shughuli ni kati ya Azizi na Shukuru Mbata.
Mbata amepaiza.
Shukran Mbata anakosa penati kwa upande wa Stimtosha.
Hey!
Haya.
Bundi amelia. Bundi kalia.
Keko Furniture anakwenda kupiga penati ya pili.
Sasa sijui.
Mashabiki wa upande wa nyuma la goli mnaombwa na watu wa usalama kutokurusha mawe, lakini pia kutokuingia
Hey.
Haya, Mangwanja Mangwanja ataiokoa timu yake.
uwanjani. Jeshi la polisi linasisitiza kutokuingia uwanjani kwa mashabiki baada ya mchezo kumalizika,
Jazi nambari 14 wa Keko. Keko jezi nambari 14 kwa line up ambayo ninayo mimi. Anaitwa Faiz ambaye aliingia kipindi cha pili.
pia kurusha mawe.
Faiz.
Keko Furniture penati ya pili, mchezaji jezi nambari
Sipati picha.
Haya.
14.
Faiz anapiga, anapata.
Faizi wa Keko Furniture anaifungia timu yake penati ya pili.
E bana, Mangwanja vipi Mangwanja?
Hey, mzigo umetolewa. Mzigo umetolewa.
Na kupigiwa makofi kote kule.
Bwana.
Afu anauzwa vile vile.
Ana Sudi.
Kienda sokoni watu wanaenda shule.
Sudi wa Yanga Afrika pia yupo hapa. Sudi Komando.
Ali
Kama kuna makomando Yanga.
Kagawa anakwenda kuifungia Stimtosha penati ya tatu.
Haya. Kagawa sasa.
Mbona kipa akicheza hii?
Kagawa Stimtosha penati yao ya tatu anapiga hii. Walishakosa moja. Kagawa
Fundi
Ali Kagawa anaifungia Stimtosha penati ya
anapata.
katulia.
pili katika mipigo mitatu ambayo amepiga.
Sasa kipa wa Stimtosha anatakiwa acheze japo penalti moja, au sio bwana?
Kash Kash jezi namba 2 wa Keko Furniture anakwenda kupiga penati ya tatu kwa upande wa Keko Furniture, na huyu ndiye mchezaji ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora katika mchezo wa hatua ya 16 bora.
Ile anayumba tu ndo inapigwa. Mangwanja na Cash Cash, Captain Cash wa Keko. Yeye na Mangwanja.
Shughuli shenki wanavua sahani wima wima hivi.
Captain mwenzake kakosa.
Bwana.
Sasa shughuli anayo tena kaka upande do.
Kwa upande. Mbwembwe hizo.
Hebu Cash Cash. Kipa kama anataka kwenda hivi, alivyosita ndo mpira ukapita.
Kash Kash anaifungia Keko Furniture
Sasa
Haya, timu zote
penati ya tatu,
mtu wenyewe anaitwa.
zimeshapiga penalti tatu tatu.
Sasa
Keko amepata.
wakiwa wamefunga penati zote tatu, Stimtosha akikosa penati moja.
mtu anaitwa Kashikashi, unategemea nini? Kashikashi inana mvulu mvala.
Ai, hamna kukopa hiyo.
Kashikashi. Akesha Kiingereza lakini kashikashi ina
Hamna hata installment.
Rafael Obina jezi namba 16 anakwenda kupiga penati ya nne kwa upande wa Stimtosha.
maana mtu mwenye mvurugu vurugu zile mbwembwe mbwembwe. Kashikashi we.
Haya, penalti tatu tatu, Keko amepata zote, Stimtosha wamekosa moja.
Tena ukileta pesa. Kashikashi ukileta posa kwa binti yangu.
Sasa huyu ni Obina kwa jezi namba nilizopewa. Jezi nambari 16 ni Rafael Obina.
Toka wapi huyu?
Obina unajua tu kabisa Niger hiyo. Obina imepanguliwa.
Rafael Obina anakosa penati kwa upande wa Stimtosha.
Wanakosa penalti ya pili Stimtosha.
Mashabiki mnaomba kutokuingia uwanjani, mtapambana na jeshi la polisi.
Wakipata penalti ijayo Keko, mchezo umekwisha.
Bwana
Mashabiki mnaomba kutokuingia uwanjani,
Pangua maridadi kabisa golikipa Azizi.
huwezi kuamini Obina
mchezo bado unaendelea.
No.
hakuonyesha dalili kabisa kwamba yeye anataka kuibeba Stimtosha. Tayari Togo lishaingia nzi.
Wengine
Kama Ludovic
Watu taratibu kabisa.
taratibu.
atafunga penati hii, basi Keko Furniture watafanikiwa kuingia hatua ya
Na ukweli ndio huo leo.
Keko wakifunga hiyo penalti, robo fainali ya mwisho inakuwa imeishia hapa.
nusu fainali. Mashabiki mnasisitiza kutokuingia uwanjani.
Ndio.
Jeshi la polisi linasisitiza mashabiki kutokuingia uwanjani baada ya mchezo kumalizika.
Ndio. Anakwenda kupiga mfungaji wa goli lile, Ludovic. Ludo imepanguliwa.
Acheza
Ludovic anakosa penati kwa upande wa Keko Furniture.
Mangwanja Mangwanja amepangua.
Ludovic anakosa penati kwa upande wa Keko Furniture,
Chomo.
Kwa hiyo zinaendelea.
na sasa zoezi la kupiga penati linaendelea.
Na ni bado 1-1. Bado 1-1.
Aya, huwezi kuamini.
Angalau Mangwanja hajaondoka hivi hivi.
Ndio. Shughuli ishakuwa nzito hii. Shughuli ishakuwa nzito, shughuli ishaingiwa na mvua.
Penalti wanakwenda kupiga ya mwisho Stimtosha. Wakikosa mpira umeisha, wakipata wanasubiria Keko wapige ya mwisho.
Anaitwa
Taratibu.
Ona kina viumbe vinaondoka.
Jezi namba 12 yule ni John Mbise. Bila shaka.
Mbise anapata.
Oh.
Mbise anaifungia
Sasa inatakiwa kipa acheze hii.
Stimtosha wamemaliza penati zao, wamepata 3 katika zile 5. Keko wamepata 3 lakini wana penati 1. Kwa hiyo tunasubiria.
Bwana mpunga mbegu.
Akifunga mchezo umeisha, akikosa 1-1. Na anaenda kupiga Mbaga. Mbaga huyu ndio.
Si mchezo
Mbaga huyu.
leo.
Mbaga ndo anasubiriwa.
Chombo cha dola kimekaa vizuri kabisa. Na ile inaitwa
Na matangazo yanatoka uwanjani kwa mwenzetu Kazuzu anasema kabisa mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani. Na ni tangazo kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa mtu akiingia amejitakia mwenyewe.
Bwana Mbaga huyu.
Mbaga hapa ndo amepewa kisu, yeye ndo anahukumu. Mbaga! Tanange umemalizika. Keko Furniture. Keko Furniture. Hii nilijua tu hawawezi kujistahimili wasiingie uwanjani. Wanajua kuna virungu lakini hawawezi kujizuia. Hasingeweza. Keko Furniture anakwenda nusu finali Mbwiga.
Bwana, bonge la game tumeshuhudia bonge la game ambalo lilikuwa na makeke na upinzani mkubwa kabisa, lakini mwisho wa siku naamini kabisa kwamba mpira lazima atokee mshindi. Leo shughuli ilikuwepo hapa, shughuli nzito kabisa. Keko Furniture na Stimtosha Stamara Wajada. Mambo yalikuwa mazito kabisa.
Mwenzetu Musa Saidi Bonge yuko tayari pale chini.
Asante sana Mbwiga wa Mbwiguke na Pasco Kabombe. 90 dakika ziliweza kuisha kwa goli 1-1, lakini hatua ya mipigo ya penalti timu ya Keko Furniture wameweza kupata penalti 5 dhidi ya timu ya Stimtosha penalti 3. Kwa maana moja kwa moja timu ya Keko Furniture imeweza kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, na hawa ni mashabiki wa Keko Furniture wakiweza kushangilia baada ya timu yao kukata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kama jinsi unavyoona, hawa ndio mashabiki jinsi wanavyoshangilia. Sina budi kukurudisha kwa wenzangu Pasco Kabombe pamoja na Mbwiga wa Mbwiguke.
Pata vizuri Musa Saidi, kutokana na hali halisi ilivyo pale, si rahisi sana kuweza kupata interview na wachezaji wala viongozi, kwa sababu kila mmoja amepagawa, unaweza kusema kila mmoja na kimuhemuhe chake, wakishangilia kwa furaha kubwa. Walikuja na icha takribani 5 kutoka Keko, walikuja nazo hapa, na kwa wale wasiojua icha ni yale mabasi ya abiria ya hapa Dar es Salaam, yale marefu ambayo unaingia mbele na nyuma. Sasa yalikuja matano, mashabiki achilia mbali ambao walikuja kwa miguu na ambao walikuja na usafiri tu mpaka mitaa ya mawasiliano na kuja kwa miguu hapa kwenye uwanja huu wa Shekilango Sinza, lakini hali ndio imemalizika hivyo, na hii ndio penalti ya mwisho ambayo ilipigwa na Mbaga na kuhakikishia ushindi timu ya Keko. Goalkeeper alikaa Mangwanja pamoja alipangua moja, hii akajitahidi kuifuata, lakini kutokana na kasi yake ilikuwa ni kubwa mno, ilikuwa namna hakuna, akakubali.
Unajua ukiichukulia ndondo kama ndondo jinsi ilivyo, washabiki wake ni wastaarabu, lakini ndani ya ndondo lazima kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia maji yasifike. Yani sasa kama vile njia ya tembo, hata wakae miaka 50 watapita kwenye njia yao. Na sioni kitu cha ajabu kwa sababu kila kitu kina mwenyewe, na sisi ndondo kwetu